Kwa mwaka uliopita tuliweza kupata mafanikio makubwa katika tukio letu, kwani idadi ya watalii kutokea mwaka jana ambao ilikuwa ni lengo kuu la event ya mwaka jana Tukachau Rau Forest 23 ilikuwa ni kuweza kuutangaza msitu, na vile vile tulizindua campsite yetu inayoitwa Mbega Campsite. Na toka tukio lililopita mpaka sasa tumeona mafanikio makubwa, kwani ongezeko la utalii limekuwa kwa kiasi kikubwa. Utalii kwa mwaka wa fedha 23/24 umekuwa mara mbili ya idadi ya watalii kwa miaka iliyopita. Halikadhalika kwa sasa pia msitu wetu wa hifadhi ya Rau unafanya huduma ya kupiga kambi msituni, yani camping, kwa masaa 24. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha watu wote.
Katika msitu wa hifadhi Rau tuna vivutio mbalimbali ambavyo vinapatikana ndani ya msitu Rau. Tukianza na kivutio cha kwanza, tuna mti wa maajabu na mti mkubwa kuliko wote hapa East Africa. Ni mti ambao unapatikana hapa Rau Forest peke yake. Mti huo kwa nini tumeuita mti wa maajabu? Ni mti ambao una miaka mingi mingi sana, na ni mti ambao una takriban miaka 200 mpaka sasa. Na ni mti ambao wazee wa zamani Wachaga walikuwa wakija kufanya matambiko yao na kutambika pale, kufanya shughuli zao za kupata dawa pale katika mti ule. Kwa hiyo ni mti ambao ulikuwa unafanyiwa matambiko mbalimbali katika kabila la Kichaga.
Kwa siku ya Tukachau Rau Forest 2024 Season 2 tunatarajia kuwa na matukio mbalimbali ikiwemo mbio za kilomita 5 na kilomita 21, kuendesha baiskeli kilomita 72 na pia na matembezi ya kawaida. Halikadhalika kwa siku hiyo kutakuwa na matukio mbalimbali, kutakuwa na nyama choma ndani ya msitu, vinywaji, burudani, michezo. Usiku wa kambi kutakuwa na jungle party, vile vile kutakuwa na bonfire, kutakuwa na miziki na burudani kutoka kwa wasanii mbalimbali. Tunawakaribisha sana wadau na washiriki wote.